Mkewe kiongozi wa chama hicho kuingilia kati.
The top party leadership have been giving lip service to the question of two-thirds gender bill. And you see, removing a woman, we want you to look at this matter as a very critical issue and pointer of where Kenyan women have been placed by leadership, political party leadership in this country.
Nataka kuambia Raila kama ako na mpango ya kuomba kura ya president kwa hii nchi, sisi wamama tunalia na tutaongea sauti moja. Tunataka asikie hivyo kwa sababu wamama tunapikana, hatuna resources, hatuna pesa.
We are saying, why Aisha Jumwa? Because there were two of them who were facing the same tribunal. But the other, because he's a man, he was forgiven. But Aisha, because she's a woman, and the woman in this country have been relegated to the back seat, they found it fit to sacrifice her. So as women here, we are saying we will stand with Aisha until the end.
Tunasikitika sana kuona ile hali ya unafiki ambayo iko katika chama cha ODM. Tunasikitika kuona kwamba Aisha Jumwa amedhulumiwa kwa sababu ni mwanamke. Walikuwa wabunge wawili. Kumekuwaje kwamba ni Aisha Jumwa ndiye amebeba?